Ndio maana muda mwingine tukijaga hapa chai imeisha, chai imeisha, kumbe wewe saizi asubuhi asubuhi ushachukua chai unapeleka kwa bwana wako wali boda boda eh? Eh?
Hivyo kaka unajitambua kweli wewe? Wewe unawataka tu mimi muda wote kuwaza wanaume. Hivi unalaga wapi kwanza? Maana hapa usiku zako tumehangaika, mama pressure zimempanda, mapigo ya moyo yanaenda mbio. Mpaka leo asubuhi hapa tumeamka asubuhi asubuhi kumpeleka hospitali. Unakuja unaanza kuniambia habari za mabwana hapa mimi saa hizi.
Mama anaumwa?
Ndio, Nyangemba anaumwa.
Anaumwa nini sasa?
Hatuelewi, ndio maana tumempeleka hospitali ili tujue anasumbuliwa na nini.
Jamani, hospitali gani? Hospitali gani umempeleka mama yangu Nyangemba? Jamani, Nyangemba jamani anaumwa kwa sababu gani? Nyangemba kubwa kana anaumwa bia ya Mungu. Yuko hospitali gani?
Yupo Arafa.
Mlango umefunga pale? Haya, tuondoke, let's go. Twende, twende.
Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling is not. Namba unayopiga haipatikani kwa sasa. Tafadhali jaribu tena baadaye. The number you're calling.
Kwa nini umenidanganya? Umeniambia umeenda kufuata mzigo wako wa bangi, biashara yako kabisa, ili uvinunue tunavyo usiku urongoni. Cha ajabu sasa, usiku nzima sijakuona, nimekuja kuona sasa hivi. Unahisi mimi nitakuelewa?
Nisikilize Mandunduru. Yaani mpaka kuniona hapa mpenzi wangu, nishukuru Mungu sana kwa kilichonikuta jana wakati narudi. Ah, Mungu ndo anayejua. Nimefunga mzigo nafika hapa njia panda ya Kibamba mpenzi wangu, nakutana na doria ya maaskari. Nikabidi nitupe pikipiki na mzigo mimi nikimbie.
Ha?
Na ninavyoongea hapa pikipiki ipo kituoni mpaka sasa hivi. Na inahitajika shilingi 70,000. Na ndio maana nimekuja kwako mpenzi wangu, nisaidie 70,000 tutoe chuma maisha yaendelee.
Nani akupe 70,000? Mimi tena? Eh? Ile hela ya mwanzo nimeshapata hasara, nitoe tena shilingi 70,000 nikugee wewe. Mimi na akili kweli? Hivi unaniona mimi punguani wa akili eh? Kumbuka hiyo hela 80,000 ilikuwa ni hela ya Ndunduru. Babake kanigawa hiyo hela nifanye matumizi ya nyumbani. 50,000 ningelipa kodi na 30,000 ningemnunulia hata vinguo. Wewe umepoteza kiasara, alafu nikuya kirahisi tena kupa hela nyingine. Eh? Buzabuzani. Kweli kabisa. Ah, umeniuzi.
Punguza ukali mpenzi wangu, eh?
Yaani umeniuzi.
Aji! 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 Wenga mwe buli. Yaani mie nagaramia, alafu wewe mwanangu unakula kisela, si ndio? Blazameni yoyo, Mr Blue, si ndio eh? Baisa, nisikilize nikwambie wewe. Wewe mwanamke tangu doa. Mimi natoa huduma kwa kila siku ya Mungu. Namhudumia mwanangu na kuhudumia na wewe. Leo hii huyu anakaa mbele yako inakuwaje?
Baba Ndunduru, hebu punguza ukali wa maneno. Nani demu wako na nani mama watoto wako? Eh bwana, tumezaa tu. Tumeshaachana.
We koma we, koma we mjinga nini wewe? Wewe unasema sio demu wangu wewe au sio mama mtoto wangu unamaanisha nini? Wakati jana umenikunja mbele ya umati wa watu, umechukua 150,000. Swala la chumba unapokaa sitalipa mimi. Kula unakula wewe sitalipa mimi. Akili hata mavazi pia ninapokuambia wewe mnunulie mwanangu Ndunduru, wewe ujiongeze kuchukua kijola katika hela yoyote. Nasemaje? Siwezi kubana na hii kitu. Na hudumia mimi anakula blaza meni. Oya wewe, blaza nitakutia makofi kama ya nyani. Ushanielewa eh? Umeelewa?
Oa omboi. Oa. Kuwa makini mwanangu, mimi sitishii nyau. Kitaa kizima ananijua mimi nani hapa. Au sio? Wewe dili na mwanamke wako, sio dili na mimi. Angalia maboi.
Umeonesha kisu. Sasa mimi nadili na wewe.
Nini? Nini? Kwani mimi nimesababisha?
Yo. Wewe ndio umesababisha. Wewe ni malaya mbwa. Sasa nakwambiaje? Siwezi kukubali mimi natoa 150,000 tena jana tu. Alafu leo kuna bwana blaza meni kama yule.
Hebu niache kwanza. Niache.
Nikuachie kitu gani?
Utaniua, utanikaba wewe. Ni nini?
Nasemaje? Nasemaje? Yule blaza meni nimemaki sura. Leo sikashika kisu. Mimi nitakuwa natembea na mijiwe, nitadili naye. Lakini mimi na wewe leo katika 150,000 yangu uliochukua. Yaani nakwambiaje lazima utanipa mtoto wa pili. Wewe utaifanya malaya, sasa tutaondoka.
Baba Ndunduru, Baba Ndunduru, Baba Ndunduru.
Twende ah, twende kwako.
Baba Ndunduru jamani.
Twende kwako. Twende kwako.
Baba Ndunduru, lakini mimi sijapenda. Jana hiyo umelazimisha hadi tumefika hapa nyumbani.
Na ukalazimisha ukalala. Fujo fujo zako nyingi. Hadi Ndunduru kaamka, alikuwa analala huko mwishoni, kasikia fujo zako. Nimekwambia basi punguza, punguza, njoo aueleweki kabisa. Tunamfunza nini sasa hapo mtoto jamani?
Nisikize mama watoto. Ndunduru kuna wakati mbishi wa kulala. Yaani usiku yeye badala ya kulala kijicho chake anakifanya hivi, kijicho chake anakifanya hivi. Yaani anafanya makusudi, anatuangalia. Sasa mimi nifanye kitu gani? Alafu unafahamu kabisa kitanda chako hiki kina mikelele kweli kweli. Kila ninapojaribu kunini nakuta kitanda kama vile basi spring zinaanza kurukaruka au mfano kama vile mtingo. Mtoto kaamka. Na mimi sikutaka hata kumwangalia, nikasema huyu anakomaa huyu. Ataangalia atajifunza vitu vingi kwa sababu mwenyewe mwisho wa siku ataenda mbilini kwake. Lazima ajifunze mama yake iko vipi. Na ndio maana mimi sikuweza kupumzika. Nikasema aka atajua mwenyewe, akitaka kwenda nje ataenda nje, akitaka kubaki hapa abaki hapa hapa.
Ila tulichokifanya mimi sijakipenda kwa kweli. Aya, nilikwambia mimi nipo kwenye siku zangu za hatari. Ikitokea nikichukua mimba nyingine tena, huyu tu tuliokuwa naye huwezi kumlea. Nikichukua mimba kweli utailea kabisa baba Ndunduru?
Ukisema tumeshindwa kumhudumia utakuwa unakosea. Umeelewa? Mimi sijawahi kusema kama siwezi kumhudumia mwanangu Ndunduru. Ndio maana hata jana ulichukua 150,000 kinguvu nguvu. Na nilipojaribu kutaka kuirudisha ile pesa naambiwa haiwezekani kurudishwa. Inaonekana mwenyewe Machale Kundesa ulitumia akili kama mimi nilivyokuwa nafikiria. Ukajua huyu jamaa tapeli huyu anaweza akairudisha hii pesa. Kile nikijaribu kurudisha pesa inagoma kurudisha. Ulitoa sijui buku sijui 1200 sijui ulitoa mradi isionekane ikarudi ile 150. Ila nikasema sawa. Lakini nakuahidi kuwa mimi ninaweza kumhudumia mwanangu Ndunduru na sio Ndunduru, hata akija Makopa. Na kama atapatikana mtoto mwingine Mungu amebariki katika jambo hilo, siombei, lakini ikitokea huyu anaitwa Makopa. Na ukishamuita Makopa huyu anakuwa Ndunduru Makopa, Ndunduru Makopa. Mwingine akizaliwa watatu tunamwita Gala Muogo. Umeelewa sijui? Kwa hiyo mimi sijashindwa kumhudumia mwanangu Ndunduru, na hata kama atakuja mwingine nitamhudumia. Acha kuogopa maisha wewe. Hebu naomba kiatu changu mimi.
Takupa. Sasa mwanzo niachia hata chochote.
Chochote tena Ndunduru kweli serious? Jana umechukua 150 ishakwisha. Ah, unajiendekeza wewe bwana.
Yaani mwanzo nilitapeliwa, yani niliibiwa. Nimetoa hiyo hela ikanidondoka nyingine, watu wakanivamia, ni sielewi. Naomba hata 10,000 mwenzie.
Mimi hapa sina shilingi 100. Yaani nina hali mbaya kweli kweli. Ulipochukua ile 150 hapa nilipo napambana kumrudishia pesa yake Captain Tozi. Anapiga simu kweli kweli, rudishie pesa yangu, rudishie pesa yangu. Kama mbega matikiti hakuna, rudishie pesa yangu. Kwa hiyo unapoona hapa nilipo napambana kutafuta 150,000 kumrudishia pesa yake. Maana yake nishamuona naye kwamba ananipanda kichwani.
Kwa hiyo umenikopa.
Yaani mimi kwako tena nikukope? Mimi kwako sikopi, kwako mimi natumia tu. Ushanielewa? Wakati nikipata pesa nakugea. Ndio maana kuna wakati mwingine nakugea pesa hata kama sijakutumia. Kwa hapo nimekukopa hapo. Wewe ni mama watoto wangu. Unajua mimi sasa hivi ndio naanza kuamini. Mtu ukizaa naye hamuachani. Kuna wakati kama vile mkigombana kidogo tu, siku mbili tatu mnasuluhisha na nini. Hiki kinasuluhisha hiki. Kina mambo hiki kitanda hiki kinasuluhisha mambo hiki.
Basi ukumbuke kunitumia jamani, tusifuatane tena.
Anakutumia. Unajua hakuna mwanamke niliyekutana naye mie mtundu mjanja kama wewe. Umeona, ndio maana mimi siwezi kukuacha. Mimi mwenzako sina mwanamke mwingine zaidi yako miaka yote. Hata kama tumeachana lakini bado niko kwako wewe tu, na ndio maana nimelala hapa usiku mzima mpaka asubuhi, go home. Sawa? Haya, nikutakie basi asubuhi njema. Acha mimi niende kwa nikamwone mamangu Nyangemba. Unajua mimi sija kulala mbali na nyumbani, ndio kwanza leo. Ushaelewa? Nakutumia usijali, namba zako zile zile. Kwa kuleta jina eh? Sawa, nitakutumia kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu, tumuombe Mungu.
Ina maana amenizimia mimi simu baba Ndunduru. Ndio shida yake, akishapata anachokitaka hawezi kupatikana tena. Na ametoka tumekubaliana kabisa, aende kanifosie mimi hela ya chakula nije nipike chakula hapa. Mpaka muda huu sijaona chochote. Na alafu simu hapatikani. Baba Ndunduru ananitafuta jamani. Kumbe Baba Ndunduru hajabadilika eh? Tabia yake bado iko hivyo hivyo kabisa. Sasa mimi sikopi. Yaani Baba Ndunduru anikope hata kama ni mzazi mwenzangu hawezi kunikopa kiurahisi. Na msaka popote nitakapomkuta, yeye na mimi tunakiwasha. Kunikopa asubuhi asubuhi kabisa.
Na hii familia yetu. Maana uishi kutufatafata. Nimepata habari zako. Umekuja nyumbani umebwata, umebwata, unakaa unagombania vitoto vidogo na mamangu. Mna shida gani watu wazima nyie? Sasa ni hivi. Mamangu yupo hoi anaumwa. Hospitali haijaonekana tatizo lolote lile. Mama yangu akifariki mimi utamla nyama, labda utue familia nzima.
Wewe umelogwa na aliyokuloga fundi. Huyo mama yako mimi mpaka nimloge, ninajua uchawi. Na ujua kama mwekundu wa bluu au wa njano. Leo nije kumloga mama yako. Msilie na mlipojikwalia, mnaenda kulia na mlipodondokea. Kwenda bwana hapa.
Wewe si unakimbilia polisi? Sasa safari hii utatupeleka familia nzima polisi. Nakwambiaje, nitadili na wewe.
Mwangalie kwanza hivi vitoto vinavyozaliwa katika store ya mkaa hivi.
Familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale. Kula kwa donation, piga mission, achaga utani kama hujachangia usishike.
Mjomba. Mama hapa asubuhi nakwambia hali ilikuwa mbaya sana, akazidiwa, tumempeleka hospitali, kafanyiwa vipimo vyote, ameonekana hana tatizo. Tupo naye hapa nyumbani. Kwa hiyo unakuja eh? Haya basi itakuwa la maana kweli mjomba wangu, sawa?
Yaani kama imeshindikana hospitali, mimi naona kuna mkono wa Mungu. Na hili swala mimi nina uwezo kabisa wa kulishughulikia kwa sababu nayaweza haya mambo. Mimi naomba huyu dada nimchukue niondoka naye mpaka nyumbani nikamuuguze, kwa sababu hili swala hili lilivyoliangalia mazingira ya hapa na nyinyi mnakaa kitoto.
Nisikize nikwambie Uncle T. Unajua wewe bi mkubwa sisi tumeshangaika naye vipengele vyote unavyojua, yani si unajua zile kwamba tumeshapambana kwamba hakuna ugonjwa wote ambao wanao katika mwili wake, unaelewa zile. Ndio maana nakwambia kwamba mimi mwenyewe ni mtu wa kutema kushoto alafu nakia kulia. Sijui kama unanisoma. Bi mkubwa huyu ni mtu wa kuingiza vibenteni, mara kaingia mara Papa Wemba, Pacome Zouzoua, si unajua zile pale. Unashangaa ameingia mara kibabu nani, inakuwa mwisho picha ukamu. Ndio maana nasema vipi? Bi mkubwa dakika mwisho ni bora abaki hapa hapa. Kwa hiyo sisi hatuwezi kusema umchukue inakuwa ni cheche lumbo kwa sababu nini? Sisi tunajua uganga wako mwenyewe nyambo nini, mjanja mjanja tu mpigaji tu. Ubambinyo.
Mama chonde. Sikiliza mjomba. Mimi ni tapeli kweli. Lakini huyu ni dada yangu, siwezi kumtapeli. Hiki ninachokiongea na uhakika nacho. Huyu nitaenda kumhudumia kwa njia ya ushirikina. Wao walio, kwa sababu hapa nyinyi mnakaa kitoto, lakini baada ya kufika mimi kuna vitu nimeviona. Nyinyi macho yenu ya kitoto, lakini mimi baada ya kufika hapa nimeona kila kitu. Hii nyumba mnakaa inatakiwa itengenezwe.
Mjomba, wala usipate shida kujielezea. Kwangu mie umepita flavor for you. Kwa moyo mweupe we mchukue mama nenda naye. Alafu umesikia blaza, huyu mama tuwezi kumlea. Mama kashatushinda huyu. Mwache aende kwa mjomba akatulie, atamtibia tu, kwamba mtu hawezi kumtupa ndugu yake. Unaambiwa mchawi, mpe mwanao akulelee. Kwa hiyo tumpe mama yetu aende akamtibie, hawezi kumkimbia ndugu yake. Toka ntoke.
Yaani na maana wewe mwenyewe kwamba umekubali kwamba ile bi mkubwa achukue ndio kina mjomba.
Yaani sio yeye. Hata mie na support. Kwa sababu kitendo cha kuumwa jana tu huyu mama, asubuhi leo uji kila mtu anasema hela hana kutoa unga. Mpaka tumetoa donation kila mmoja 200 200 mpaka mpatikana unga, sijui chumvi, akakorogewa uji. Sasa basi sisi hatuwezi kumlea huyu mama. Mimi naona heri angeondoka naye huyu kaka yake, kwa sababu huyu ndo damu yake toka nitoke. Huyu hawezi kumwacha, na kule kijijini kule sasa hivi msimu wa mahindi. Anaweza kwenda kuchukua mahindi akakumua, kukumua kidogo, anatengenezea uji mzito mzito, anakunywa, atapona tu. Ushaelewa sijui? Lakini kitendo cha kubaki hapa, sisi hapa kuchangishana tutamuua huyu. Lakini kabla hajaondoka mjomba, tulikuwa tunataka atuelekeze tu hati ya nyumba kaiweka wapi?
Aka?
Yoko mimi.
Hey! Ama kweli wewe ni bwege. Yaani walikupa jina itakuwa waliona mbali kwamba wewe ni bwege kweli. Yaani mama anaumwa, unaacha kufikiria mama tunamtibu vipi?
Unaanza kumchulia kwamba unataka hati, unamaanisha nini?
Yaani wewe unanidharau leo, unanijaribu kwa mimi bwege sina akili kweli? Alafu utambue mimi nishakuchambisha mjinga wewe. Mimi ni mkubwa kuliko chochote, ushanitoma. Usinione nimedumaa hivi, maisha yangu magumu tunakaa wote kwenye nyumba hii ya ulisi, usinidharau. Ushaelewa? Mimi sio bwege kama unavyofikiria. Ili jina sijui alinipa vipi sijui.
Nisikilize nikwambie ujue bi mkubwa. Unajua hata mzee kipindi ambacho yeye katika uhai wake alikuwa anatuelekeza kabisa, oya, hiki kipande cha shamba la kwenu ili hapa wanangu sikufichi. Hichi hapa kibanda cha kwenu. Oya, hati ile pale kwa naiweka ndani kwenye meza kama makumbusho na dakika mwisho bi mkubwa mzee ameshadondoka, ni hati umechukua wewe. Oya, sio kweli, tuelekeze hati iko wapi wewe mamushka, nini wewe, tuoneshe hati iko wapi wewe.
Ni kweli. Dadangu, safari hatua.
Safi. Safi mdogo wangu Chongo. Safi.
Bwana. Halo, nitakuja kukwatua. Nitakukwatua sasa hivi mdomo. Unanidharau kivipi kiasi hicho unaniita majina ajabu ajabu?
Ulipendage jina la Chongo, nisamehe, nisamehe mdogo wangu. Haya, safi sana Pengo. Good.
Bana. Usidharauliane kiasi hicho bana. Usinidharau hivyo bana.
Basi na wewe baba koma, usinidharau wewe. Usinikomee mimi mjinga, ndipo kikao nataka kunikomea. Nitakutandika makofi mimi. Alafu nataka nifahamishe tu kitu kimoja katika hii familia. Mimi nina shaka. Kuna jambo hapa linanitia mashaka. Kwa sababu haiwezekani Kichenchede anabaki katika sehemu ya upande wa mama. Hiyo haiwezekani. Inawezekana mama na Kichenchede kwa sababu wako karibu sana. Huyu hati amempa Kichenchede akamwambia hii itulize. Akawa anajua huyu hati iko wapi. Ndio maana anajifanya oh hati hati.
Sikia nikwambie, kama hilo swala la kuweka bondi, humu wote hatuna akili, lakini kuna mtu ana akili na ana faida pia. Kuto kuvuta mibangi. Kwa nini tusimweke bondi yeye?
Sawa, lakini ana sura huyo, ana sura.
Oya wewe, oya, sema hizo hapo unajua unaita dharau, unajua mdogo wangu, afu dakika mwisho nitakuzilimisha labda amesha kubambinyo wewe.
Labda nikwambie tu dada yangu Kichenchede. Haujaelewa tu mifumo. Yaani watu wanaenda na mifumo wapo na wewe umo umo. Sawa? Hii hati inasaidia vitu vingi kwa sababu sisi ni maskini. Hatuna hela. Hatuwezi kumtibia mama huyu. Unajua sio kwenda kutibia kwa mato kwa hali huyu. Utatakiwa dawa dawa, utatakiwa vikuku vikuku, au sio bwana? Hata ukisema hati akae na mama. Tukabizeni hati hiyo jamani.
Nyie ondoeni shaka. Ndio maana mimi nikasema hivi, inawezekana hati akachukua huyu. Na kitu ambacho atakuwa kukifahamu, hata iweje, hati mmiliki wake anakuwa mtoto wa kwanza, first born.
Hapa patachimbika. Nasemaje? Hati sio ya first born, ni ya last born. Kama mliweza kuniachia ziwa nyie wote, na hati mnaniachia hati ya kwangu.
Wewe umechanganyikiwa hati kwa sisi.
Nasema hati ya kwangu.
Wewe mimi ndo first born napewa hati.
Tulieni, tulieni.
Mimi ndo nimedharau.
Chumvi, chumvi, chumvi.
Hata chukua
Chumvi, chumvi, tulieni. Mbona tunaongea kama kilabuni tunagombana?
Kwani nafikiri wanagombana mjomba? Gombani wako shwari tu, ndo maisha yetu jinsi yalivyo.
Sikiza kakangu nikwambie. Yaani mimi ya watoto imani ishaisha kwao. Yaani hata kukumwa kwangu, yaani nahisi wao wanahusika 100 kwa 100. Manake wewe kweli haiwezekani mama yako amelala. Leo hii unazungumzia swala la hati. Yaani hutaki kujua kwamba mama yangu afya yake itatengemaa vipi, wewe unaulizia hati. Sasa sikiza nikwambie, kama kakaangu umefanya maamuzi ya kunichukua, nichukue kakaangu. Ila mimi hati sitoi na simpi mtu yoyote. Na hakuna mtu yoyote atajua wapi hati nimeweka.
Umesikia? Anko, wewe nenda naye. Nenda naye huko unapotaka kwenda kijijini huko. Akaugulie huko, anaanza kuvurugwa ube mkubwa. Kampe miti shamba unayojua wewe. Lakini hatuko tayari wewe uondoke naye eti wewe uko peke yako. Hapana. Tunajua nyinyi mmekutana anti na shangazi, eti anti na shangazi. Anti na mjomba. Mmeshaelewa? Tunafahamu hilo swala. Huyu binamu yako masala kubadilisha nguo hapo alipo mdomo tu unamponza, lakini kubadilisha nguo hawezi. Haya, kata kubadilisha nguo hata kwenda chooni, hujamchungulia. Niko makini man, ndio maana nafanya kazi ya utapeli katika nchi hii. Ushaelewa? Wewe unaondoka na dada. Dada huyu Kichenchede anaondoka na mama anaondoka. Ili akamwangalie mama, lakini peke yako tunaijua hiyo. Nyinyi. Mnabakiza machahamu nyie. Bila kuangalia kwamba kashazeeka na anaumwa. Unaondoka na Kichenchede, sawa?
Mjomba. Kwani umeoa?
Mimi sina mke, lakini uwezo wa kukaa na dada yangu nao pasitokee jagali jagali yoyote. Huyu mimi dada yangu.
Acha bwana. Yaani wewe juko juu tu mambo yako. Hapa hapana. Hapa dada aende tu.
Umesikia? Hawezi kwenda kama baadhi atakwenda basi aondoke na Kichenchede.
Full stop.
Haya, sawa. Haya, anzeni safari, nendeni. Hati tutafuta si wenyewe kwenye matranka, kwenye mabegi ya Nyangembo tutapata hati tu. Okay?
Eti sijui hati mtaipatia wapi, si mpaka muione.
Mwajiamini sana, najua ilipo nini.
Familia hii familia gani? Familia ina tabia gani? Eti mama anadundia ganja kwa mwanae, mtoto anatapeli ili mama ale.
Kula kwa donation, piga misheni, achaga utani. Kama hujachangia usishike sahani, ulize Hasani kilichomkuta kule nyumbani.
Amini. Ah, mama.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Labda nikuulize wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, kweli mimi nitapeli wewe.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.
Ah, nadanga nalewa mimi.
Na tabia nzuri, tabia mbaya.